Kwetu kule Kisarawe nilipofika, takriban sasa hii inaenda wiki yangu ya tatu, niligundua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya hamasa kwa vijana katika kujiajiri na kutambua fursa mbalimbali ambazo zipo, na hata ukiangalia mwamko wao wa kukumbatia zile fursa ni mdogo sana. Kwenye halmashauri katika mapato yetu unakuta ni vikundi pengine sio zaidi ya 10 ambao wanachukua mikopo. Kwa hiyo hamasa ya vijana katika wilaya ile ni ndogo. Kwa hivyo tukipata miradi kama hii, tunaamini inasaidia kuwezesha vijana wetu kuona fursa na kuzichukua. Kata ambazo zimenufaika na mradi huu ni pamoja na Kiluvya, Kurui, Kibuta, Marumbo, ambao pamoja na kupewa mafunzo mbalimbali kulingana na fani zao, lakini wamewezeshwa na vifaa ambavyo vimewasaidia baada ya mafunzo kuweza sasa kuanza kazi mbalimbali. Najua pale wamepewa vifaa kwenye ufundi wa magari, kuna wapishi ambao walipewa vifaa vya kupikia, washonaji wamepewa vyerehani. Na sisi kama halmashauri, ikitokea fursa yoyote ile, kama tunahitaji mtu wa kutupatia chakula, mtu wa kutupambia, watu wa kwanza ambao tunawachukua ni hawa vijana ambao wamenufaika na mradi kama huu. Lakini pia Naibu Waziri, nichukue fursa hii kusema tu kwamba sisi nilipofika binafsi kwenye wilaya, bahati nzuri pia tarehe 12 tuliadhimisha siku ya vijana kimataifa katika wilaya yetu, na kwa kushauriana na mkurugenzi wangu tukasema ili kuungana na wadau mbalimbali ambao wanashirikiana katika kutoa hamasa kwa vijana wetu kuweza kujiajiri, kuweza kutambua fursa na kujiendeleza, na hasa jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5, tukasema basi kama halmashauri tulipie vijana 100 wa kwanza watakaokuja katika ile ilikuwa tarehe 12 kuanzia tarehe 13, vijana mmoja mmoja au vikundi, leseni za biashara kwa mwaka mmoja. Na hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, tulifanya tu iwe kama symbol kuona commitment ya serikali yao katika ngazi ya wilaya ambayo inataka kuonesha kwa vijana na kwamba vijana waweze kuona serikali inawajali na iko tayari kuwainua na kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuwaletea maendeleo.